Tishio la mashambulizi ya kigaidi. Jumanne hii gari la maafisa wa polisi wa utawala, kitengo maalum cha ulinzi wa mipaka, lilishambuliwa na watu wanaoaminika kuwa wapiganaji wa Al-Shabaab waliotega kilipuzi ardhini. Mlipuko huo ulifanyika kwenye barabara ya Dadaab kuelekea Garissa katika kaunti ya Garissa na kuwaacha maafisa watatu wakiwa wamefariki huku mmoja akiendelea kuuguza majeraha hospitalini. Inaarifiwa kuwa mmoja aliyeponea alikabiliana vikali na wapiganaji hao wa Al-Shabaab kwa risasi walipofika katika eneo la mkasa ili kubainisha kwamba wote waliokuwemo katika gari hilo walikuwa wamefariki. Faisal Abdurrahman anaungana nasi sasa kutoka kaunti ya Garissa. Faisal, kama unanipata, hali ikoje? Je, kuna operesheni ambaye imezinduliwa baada ya shambulizi hilo na vilevile kabisa mashambulizi mengine ambayo yamekuwa ni yenye kushuhudiwa katika kaunti ya Garissa?
Naam, shukran sana Hassan, ulivyosema tu tishio la usalama linazidi kupiga vichwa vya habari katika eneo nzima la kaskazini mashariki. Juzi tu maafisa wa usalama uliposema tu wameweza kushambuliwa na wapiganaji ambao wanaaminika ni wa Al-Shabaab. Jana Hassan, kukuarifu ni kwamba katika eneo la Sarira gari ambalo lilikuwa napelekea maji wale ambao wanajenga barabara kuu ya Lapsset imeweza kushambuliwa, lakini taarifa ambazo tumepata kutoka maafisa wa usalama ni kwamba mmoja ya wapiganaji hao wameweza kupigwa risasi na maafisa wa usalama ambao walikuwa wanaweza kushika doria ya usalama katika sehemu hii ya ujenzi ya barabara ya Lapsset, na tuliweza kupata picha na video ambayo imeweza kurekodiwa na maafisa wa usalama kwa mpiganaji huo wa Al-Shabaab ameweza kupigwa risasi na kuchomwa. Ni shambulizi la nne kwa chini ya mwezi moja unusu ambayo imefanyika katika kaunti ya Garissa. Kumbuka tu tarehe 11 Hassan Januari wahandisi watatu ambao walikuwa wanafanya ujenzi ya barabara ya hii Lapsset katika eneo la Fafi wameweza Bodhai wameweza kushambuliwa na wapiganaji wanaoaminika ni Al-Shabaab na wameweza kupoteza maisha yao. Baada ya siku mbili pia gari ambayo lilikuwa linafanya kazi ya ujenzi ya barabara hiyo pia imeweza kushambuliwa katika eneo la Bodhai. Maafisa wa usalama wameweza kufanya kikao na wanasema kuwa wanaendeleza operesheni ya kuweza kupigana na wahalifu hawa, maanake wanasema wale ambao wanaweza kutega bomu ardhini na kuleta kusababisha maafa zaidi ni wahalifu, wawe ni wapiganaji wa Al-Shabaab, wawe ni wakaazi kutoka sehemu hiyo. Mtu yoyote ambaye amefanya kitendo ambayo linaweza kuleta tatanishi la usalama katika kaunti nzima ya Garissa, wanasema anafatwa na kushikwa na kufata sheria mkondo wa sheria. Na umeweza kusema kuwa wameweza kuanzisha operesheni baada ya shambulizi la hapo jana juzi, ambapo maafisa watatu wa kitengo cha RPPU wameweza kupoteza maisha yao wakiwa wanashika doria kwenye barabara kuu ya Dadaab kule Alungo Arba. Na wamesema kuwa wanaweza kuendeleza operesheni na kuhakikisha kuwa watahakikisha kuwa wale ambao wamefanya kitendo hilo wataweza kushikwa na kuletwa kwenye sheria. Kujuza tu Hassan ni kwamba wiki jana kuna watu wanane ambao wanashukiwa ni wapiganaji wa Al-Shabaab wameweza kushikwa. Wanasema bado wanafanya uchunguzi zaidi kuhakikisha kuwa na kuhakikisha kwa walikuwa katika kundi hilo la wapiganaji wa Al-Shabaab. Walisema watafikisha kotini. Ni taarifa ambayo tunafuatilia, pindi tu tutaposikia watapelekwa kotini tutaweza kulifata na kulijuza watazamaji watu yanakojiri katika sehemu hii. Hassan, kuna tishio la usalama tofauti tofauti. Kuna ile ya mipaka ya Garissa na Isiolo, kuna ile mipaka ya Garissa ya Wajir, na kuna ile pia sehemu hii watu wengi ni wafugaji na wengi wao hutafuta lishe, maji, na wakati huu wa kiangazi watu wafugaji ni wa kuhamahama na kwenda kaunti tofauti tofauti, wengine hata wameweza kuingia katika nchi jirani ya Somalia. Lakini kwa sasa naona vita hivyo vya lishe, maji ya mifugo imetulia kiasi, manake wanasema sehemu yote ambao wafugaji wanaenda wanatuma wazee kuzungumza na wazee wa sehemu hilo. Kama ni nchi jirani ya Somalia wanaweza kuzungumza na kuomba nafasi kuwa sehemu hii lishe na maji yameisha, kuna kidogo sehemu hii nchi jirani ya Somalia, wengi wao hufika na ili kuhakikisha kuwa Hakutakuwa na mvurugano na mfutano kati ya wafugaji kutoka sehemu hii na nchi jirani ya Somalia. Vile vile kaunti ya Isiolo na kaunti ya Garissa, kaunti ya Wajir. Jana kwenye taarifa tumeangazia kuwa kuna wafugaji wengi wametoka kaunti ya Wajir wameweza kufika katika kaunti ya Garissa, na wale ambao wanawasaidia kuwapelekea maji na wakazi wa Garissa wameweza kuwapelekea maji, vyakula ili kuwakaribisha wafugaji hawa wawe wanahisi usalama tosha na kukaa katika kaunti ya Garissa. Ni taarifa mbalimbali ya usalama zinatokezea, tunafuatilia, lakini waafisa wa usalama wameweza kuhakikisha kuwa na kusema kuwa wameanza operesheni tayari katika eneo la Dadaab ile na sehemu ya Fafi ambapo ujenzi wa barabara kuu ya Lapsset unaendelea. Hassan.
Naam, shukran sana Faisal Abdurrahman kutoka kaunti ya Garissa. Bila shaka ni matumaini ya wote kwamba operesheni hiyo iliyozinduliwa itakuwa ni yenye kuleta usalama.